Ngoja nikupe mambo yaliyojiri siku ya wanawake duniani. Ilikuwa siku kubwa sana ambayo iliazimishwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Tuanzie Zanzibar ambapo ndo sehemu maazimisho makubwa yalifanyika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ndo mgeni rasmi, na kwenye speech yake alisema, ili kujenga uchumi mambo manne ni muhimu zaidi: watu kuwa na ardhi, nguvu kazi, mtaji na pengine kuongeza wanawake katika nafasi za maamuzi. Pia aligusia ishu ya sensa ya mwaka huu na akatuhakikishia kuwa hakutokuwa na kuulizana ishu za dini, we ni dini gani? Sababu kuna maneno ambayo yametambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba sensa ya mwaka huu utakuwa unaulizwa wewe ni dini gani, aidha ni Mkristo ama ni Muislamu. Sasa Mheshimiwa Rais amekanusha na kusema hicho kitu hakitokuwepo. Sasa tutoke kidogo Zanzibar na turudi Dar. Wasafi pia walikuwa na jambo lao pale Mlimani City and special appearance ilikuwa nyingi, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na alitoa speech nzuri huku akiwataja wanawake waliopaza sauti zao mpaka kupata heshima tunayoipata sasa hivi. Alimtaja na kumshukuru au kuwapongeza viongozi waliopita kama Mama Nyerere na Bibi Titi Mohamed, na nukuu, tuseme sasa mwanamke kuwa nyuma imetosha na wanawake tukae mbele na sio nyuma. Tusiishie hapo, twende mpaka Nyerere Convention Center ambapo ilifanyika hafla kubwa ya uzinduzi wa album ya Dada Hood ya The Orange Concert na kuchangia timu ya Twiga Stars, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na special appearance wakiwa viongozi kama Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Pauline Gekul, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Jim Yonazi, Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Gerard Mweli, na artist wakiwemo Nandy, Frida Amani, Irene Uwoya, Lulu Diva na wengine wengi. Twende kwenye performance. Kabla hatujaanza na hotuba ya mgeni rasmi, Lulu Diva alitusikitisha wengi baada ya kushindwa kuperform wimbo wake wa Mama na kujikuta akishuka stejini huku akibubujikwa na machozi, huku performance ya Kayumba ikiwaliza wazazi wengi stejini. It was so touching. Twende kwenye hotuba ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Alithamini sana uwepo wa wanawake na wa timu ya Twiga Stars na kutuunganisha na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa njia ya simu. Mheshimiwa Rais akaamua kuchangia milioni 15 na michango yote ikafanikiwa kupatikana zaidi ya milioni 300.
Lakini nikaona na mimi nitie mkono wangu. Kwa hiyo nadhani na mimi nitachangia kama milioni 15.
Huku mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Dadahood Mami Baby alionyesha furaha yake baada ya Mheshimiwa Rais kupiga simu na kuchangia kiasi hicho na kiasi chote ambacho kilipatikana.
Na kwanza kitendo cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kupiga simu, pale ilikuwa nusu nije nipepewe.
Twende kwenye burudani. Ushawahi kujiuliza kuwa hivi viongozi wanapenda kweli mziki? Ngoja nikupe majibu. Mheshimiwa Tulia Ackson alivibe sana na ngoma ya Zuchu Sukari on stage kama unavyoona hapo, huku Dr. Mwigulu Nchemba naye hakuwa mbali kwenye upande wa burudani kama unavyoshuhudia hapo stejini. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.